Habari yako ndugu mtazamaji, natumai kabisa utakuwa huko salama. Karibu kujiunga nasi katika taarifa ya leo hii. Unaendelea kusikiliza ni MWK TV, lakini pia unaweza ukatutafuta kutokana na mitandao yote ya kijamii ikiwa Facebook, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp tupo hewani moja kwa moja katika taarifa tulizokuwa nazo. Mpenzi mtazamaji, na kuomba kabisa uwe nami mwanzoni hadi tamati. Katika habari tulizokuwa nazo mpenzi mtazamaji, ni kwamba ujenzi wa barabara unaendelea mjini Uvira, na miongoni mwa barabara hizo ni pamoja na barabara namba 5 na ile namba 30 inayoanzia kwenye stendi ya Kavimvira mpaka kwenye mpaka wa Kongo na Burundi, huku barabara kuu nambari 5 ikianzia kwenye stendi ya Kavimvira na kuelekea bandari ya taifa Kalundu. Katika shughuli za ujenzi wa barabara hizo, wakandarasi wamesema ni barabara yenye upana wa mita 30, huku nyumba nyingi zimeonekana kuvunjwa zinazopatikana kwa milaba ya ujenzi huo wa barabara. Ikumbushwe kwamba barabara hiyo imejengwa baada ya wakazi wa mji wa Uvira kuomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miaka mingi sana. Eneo la Kavimvira, Muramvya, Kibondwe, Kakombe, Kasenga, tayari wakazi wa maeneo hayo ndipo nyumba nyingi zaonekana kuvunjwa mno. Mengi zaidi Roger Seko atakwenda kutuelezea.
Tumetembelea kwa Kasenga ambapo nyumba nyingi zinabomolewa sana na wengine wanabomolewa kwa hiari yao wenyewe kwa sababu ya wito ambao umetolewa na meya wa mji wa Uvira, ambapo yasemekana kwa sasa kwamba barabara kuu nambari 5 inataka anzwa kutengenezwa vizuri sana. Ni kazi ambayo imetolewa kabisa na kuhakikishwa na meya wa mji Kiza Muhato, ambaye alisema kwamba barabara inatakiwa kutengenezwa, lakini wale ambao bado nyumba zao zinakuwa pembezoni na barabara ambazo hazitambuki meta 15 wanatakiwa wabomoe nyumba zao, na ikiwa kama serikali haijishughulisha na kubomoa hizo, wanatakiwa kulipa maamande ama faini ya pesa ambazo zinatakiwa kutolewa ili kuonesha kwamba wanatakiwa wenyewe kujibomolea nyumba zao. Na kama unavyoona Kasenga kwenyewe ndio watu wameanza kubomoa kabisa, na inaonekana kwamba nafasi itakuwa kubwa sana kabisa ili gari zipate kupishana, kwa sababu kifuatana wito ambao meya wa mji wa Uvira amesema kwamba ni barabara ambayo itakuwa mbili, gari za kwenda na za kurudia vile vile. Ni kazi kubwa sana ambayo inatakiwa kweli. Raia mmoja wapo kwa anajiuliza kwamba je, kazi hii itafanyika ama aje? Na sasa nimeona ndugu mtazamaji wenyewe Kasenga jinsi watu wanaendelea kubomoa na nyumba moja wapo zimebomolewa huku mwanzoni, na huku Kasenga ambapo tunapatikana kwa sasa nyumba zinaendelea kubomolewa ili kazi ipate kufanyika vizuri wakati barabara na itakapoanziwa kutengenezwa vizuri. Ndugu mtazamaji.
Na baada ya kusikiliza taarifa kutoka kwake ndugu Roger Seko, acha moja kwa moja tuingie katika habari za usalama mdogo. Ni kwamba wahalifu watatu waliokuwa naendesha vitendo vya wizi na kuyumbisha usalama mdogo kati ya mji wa Uvira washikwa na silaha ya aina AK 47 hiyo Jumanne ya tariki 21 Mei mwaka 2024 ndani ya mtaa Kiyaya, kata Kasenga, mjini Uvira. Katika harakati zao za wizi waliweza kushikwa na askari wa taifa FARDC wakishirikiana na vijana wazalendo. Kwa upande wa raia wa maeneo hayo wapongeza sana kwa jeshi la taifa pamoja na wazalendo kuonesha ushirikiano wa pamoja na kuimarisha ulinzi dhidi ya wahalifu wenye kumiliki silaha kinyume na sheria na kuweka tafrani kwa raia wa mji na tarafa lote la Uvira kwa ujumla. Tukiwa katika anga za usalama mdogo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba hali ya usalama mdogo kati ya jiji la Baraka na kitongoji cha Bibokoboko, hapa tunachozungumza ni katika tarafa la Fizi, tarafani Fizi, inaendelea kudorora. Wafanyabiashara wadogo wadogo wafanyi shughuli zao kwa huru kwa sababu ya watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana wanaendelea kuteka nyara wapitaji na wengine kuuawa kabisa kwa kupigwa. Hayo yametajwa hiyo asubuhi ya Jumatatu ya tariki 20 Mei mwaka 2024 katika shirika la kiraia Force Vive ambayo ni mbegu ya Bibokoboko kwa ajili ya kutaja yote hayo kwa wakuu viongozi dhidi ya hali ya usalama mdogo inayoendelea kwenye upande wa tarafa la Fizi mkoani Kivu Kusini. Kwa upande wake Muhumuza Mugwema Jacques, mkurugenzi wa shirika ya kiraia Force Vive ataja kwamba tatizo ya usalama mdogo kati ya sehemu hizo mbili inaendelea kuzua tafrani kwa raia wa maeneo hayo na tarafa la Fizi kwa ujumla. Tukiendelea na taarifa yetu ya habari, moja kwa moja tujielekeze katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ni Kinshasa. Vital Kamerhe ambaye achaguliwa kuhudumu katika wadhifa wa spika wa ubunge. Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limemchagua Vital Kamerhe ambaye nyumba yake ilishambuliwa siku ya Jumapili kuwa spika, hatua muhimu kuelekea kuweka serikali miezi 5 baada ya uchaguzi wa rais. Hivyo katika nafasi ya spika imefanyika Kamerhe, mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, hivyo kuwa mtu wa pili mwenye mamlaka makubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kati ya ubunge 407 waliopiga kura, 371 waliunga mkono uteuzi wake, wabunge pia wakipiga kura kwa kuchagua wagombea wa nyadhifa nyingine sita katika bunge la seneti ambao huchaguliwa katika ngazi za majimbo na mikoani. Kura hiyo imefungua njia kwa DRC kutangaza serikali ambayo haikuwa wazi tangu kumalizika kwa uchaguzi wa urais wa Disemba mwaka 2023 ambao ulimpa Tshisekedi ushindi kwa muhula wa pili. Aidha, tayari Rais Tshisekedi alimteua Judith Suminwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa mwanamke Aprili 1 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yamejiri siku chache kupitia tangu idara ya usalama nchini humo zifanyikiwe kudhibiti jaribio la mapinduzi na kuzima shambulio dhidi ya nyumba ya Kamerhe kati mwa mji mkuu wa Kinshasa. Kamerhe amewahi kuwa mkuu wa wafanyakazi wa Rais Tshisekedi na kama naibu waziri mkuu anayehusika na uchumi kabla ya mwaka 2024 kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa tuhuma za ufisadi kabla ya kuachiwa tena mwaka jana. Tukiendelea na taarifa yetu ya habari hii, unaendelea kuifuatilia ni MWK TV. Tukiwa katika sekta hiyo hiyo ya kisiasa ni kwamba bunge la taifa limeonekana leo kama Vital Kamerhe ahidi kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo spika wa bunge la taifa Vital Kamerhe ameahidi kuleta amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililokumbwa na ukosefu wa usalama. Hivyo Vital Kamerhe ameelezea dhamira yake baada ya kuchaguliwa kwake katika ukumbi wa baraza la wawakilishi katika Palais du Peuple huko Kinshasa siku ya Jumatano Mei mwaka 2024. Tukio hili linakuja wakati maadui wa kidemokrasia wametenda uhalifu dhidi ya mkoa wetu wakijihusisha na umwagaji damu katika uvamizi ambao umechukua muda mrefu sana na ambao tumedhamiria kuukomesha. Vital Kamerhe ana imani kwamba kurejeshwa kwa amani kutawezesha Wakongo kufanya mali halisi zao kuwa mali halisi ambayo itaweka nchi hiyo katika ya mapito inashita. Hivyo pamoja na tubadilisha kila ambacho kwa sasa kinaonekana kuwa laana ya mali halisi yetu kuwa mali halisi ambayo itaweka DRC katika ya mpito wa nishati ambayo binadamu analazimishwa kufuatilia athari mbaya za mabadiliko ya biachi, aliongeza hayo. Kulingana na redio toka huko nchini Kinshasa ambayo ni Radio Okapi, imesema kwamba spika wa bunge pia alisikitishwa na uvamizi wa kundi la watu wenye silaha ambao walijaribu bila mafanikio mwishoni mwa wiki iliyopita kuyumbisha taasisi ya jamhuri. Vital Kamerhe alichaguliwa kuwa spika wa bunge la taifa kwa kura 371 kati ya wapiga kura 407. Atasaidiwa na Jean-Claude Tshilumbayi kutoka chama cha UDPS.
Tukiendelea na taarifa ya habari, mpenzi msikilizaji, hacha tujirudishe moja kwa moja huko kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tani zaidi ya 100,000 za mahindi zinaharibika kati ya magala huko Aru. Wakati huu wakazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakihangaika, tani zaidi ya 150,000 ya mahindi yanaharibika kwenye magala ya Ibokolo na Ariwana katika wilaya ya Aru, umbali wa kilomita 230 kaskazini mwa Bunia. Hivyo katika habari tulizokuwa nazo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba shirika lisilo la kiserikali linashughulikia maendeleo ya vijiji ya UDPTR limesema mahindi hayo yanaharibika kwa sababu hayana wanunuzi na kuna changamoto ya kuisafirisha kwenda sokoni. Muungano wa wakulima vijana kutoka wilaya ya Aru wamesema wanaendelea kupata hasara baada ya kuzalisha kumradhi tani 650,000 ya mahindi tangu kuanza mwaka 2024. Licha ya mahindi mengine tani 500,000 kuzua nchini Uganda na Sudan Kusini, kiasi kilichobaki kinaendelea kuharibika kwa ukosefu wa soko. Haya yanajiri wakati huu uongozi wa jimbo la Katanga ukitangaza kuanzia pia na kuagiza tani zaidi ya 500,000 kutoka nchini Tanzania kutokana na uhaba wa chakula nchini DRC. Katika hatua nyingine, balozi wa Algeria jijini Kinshasa ametangaza kuwa nchi yake imetoa tani 123 ya vyakula kuwasaidia Wakongomani wanaohangaika kutokana na uhaba wa chakula mashariki mwa nchi yao kutokana na mizozo hii. Tunaendelea kuizungumzia ni hasa katika hali ya usalama mdogo unaendelea kuzua tafrani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukiwa bado huko huko mjini Kinshasa, mpenzi mtazamaji, ni kwamba jaribio la mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazua maswali mengi. Wimbi la siasa inaangazia kilitokea Mei 19 jijini Kinshasa, ambako vikosi vya jeshi la serikali FARDC vilidai kuzima jaribio la mapinduzi dhidi ya rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Jumapili ya Mei 19, lakini sasa tukio hilo limeibua maswali mengi mno bila majibu. Taarifa kama hii utakwenda kuifuatilia kwenye televisheni yako Mwanaweka, inapatikana hapa mjini Uvira, mkoani Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukienda kumalizia moja kwa moja taarifa yetu ya habari, mpenzi mtazamaji, na wewe ambao unaendelea kutufuatilia moja kwa moja, ni kwamba twende tumalizie moja kwa moja kuhusiana na swala zima la huko Iran. Ni kwamba makamu wa rais wa Iran Mohsen Masuri amethibitisha kutokea kwa kifo cha rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi ambaye amefariki kwenye ajali ya helikopta ilikuwa anatokea hiyo tariki 19 Mei mwaka 2024. Imeelezwa kuwa ajali hiyo imetokea karibu na mji wa Jolfa ulio jirani na taifa hilo la Azerbaijan na kiasi umbali wa kilomita 600 kutoka mji mkuu wa Iran, Tehran, wakati rais huyo alipokuwa safarini kutokea nchi Azerbaijan alipokwenda kuzindua bwawa la kufua umeme. Mabaki ya helikopta hiyo aina ya Bell 219 12 kumrazi iliyotengenezwa Marekani iliyokuwa imewabeba rais huyo na waziri wa mambo ya nje Hossein Amirabdollahian yamepatikana mapema hiyo tariki 20 Mei mwaka 2024. Hivyo kiongozi huyo amefariki akiwa umri wa miaka 63 na alichaguliwa kuwa rais wa Iran mwaka wa 2021, na tangu aingie madarakani ameamuru kuimarishwa kwa sheria za maadili.
Na ni hapo kabisa, mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia katika taarifa hii ya habari. Mimi naitwa Eric Nelson ambaye nilikuwa nipo na wewe. Shukrani zangu za dhati zikuendee wewe ambaye ulikuwa unanitazama mwanzo mwisho, lakini kama nilivyokuambia tu, taarifa nyingine unaweza ukatutafuta kupitia mitandao yote ya kijamii ikiwa Facebook, lakini pia kupitia mtandao wetu, tovuti yetu ya www.mwkwtv utapata habari zetu kama kawaida, lakini pia kupitia mtandao wetu wa Instagram tupo hewani. Basi mimi nakuomba tu endelea kuwa nafuata taarifa zetu za habari kila siku ambayo tutakuwa tunakuletea kwenye TV yako. Nakutakia jioni njema, bye bye.